Yes, hii ni E-News kubwa kuliko, na leo tuko na Maarifa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa issue hivi.
Kibaha kama Kibaha.
Yes, Kibaha bwana. Karibuni sana, karibuni sana.
Of course Tinga tumefunga safari kumfuata Mkibaha. Mimi nimependa ile simshirikishi mtu. Sema si Tinga tuna umoja sana, tumeamua tukushirikishe kwenye hili.
Ni jambo zuri na hata mimi yani sishirikishi mtu isionekane kama labda sihitaji ushirikiano. Hapana, lakini kwa najaribu kuwaonesha watu kwamba chochote unachokitaka kinaanza na wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Yani in case umepitia disappointments kwenye vitu tofauti tofauti katika kufikia unachokitaka, wewe usiache kupigania kile unachokiamini mpaka kiweze kufanikiwa. Ndio sababu hasa ya ile sishirikishi mtu. Lakini sio kwamba labda sihitaji kushirikiana, kwa sababu ningekuwa basi nasema watu wasitazame ile video au watu wasirequest ngoma kwenye vipindi na vitu kama hivi. Lakini umeona bado tunafanya interviews, bado tuna share ngoma kwa watu tofauti tofauti. Maana yake tunahitaji watu, lakini lazima kuwe na mipaka. Yes.
Kwenye ile ngoma ulisema uliwazia Singeli, ukamcheki Makabila, lakini ukagundua jamaa kwanza ana hasira, pili ana hila.
Yes. Mziki haumlipi kageuza mapenzi kuwa ajira. Hapo ndo kitimtimu kilipo.
Sadula yeye anasema bwana aliposti hicho kipande afa akasema kwanza, mara kadhaa nimekuwa nikikataa mazoea na huyu mtoto, ila naona kama uongozi wake unafurahia dogo anavyonipanda kichwani. Sasa maisha yangu wewe yanakuhusu nini mpaka uweke kwenye wimbo wako wenye video ya bure? Na mimi ni kuimbe unavyomsema bosi wako Madii, au unadhani siwezi? Sitaki mazoea na wewe.
Hivi wewe kwa jinsi unavyomuona Dulla, wewe ungeweza kuzoeana naye? Mimi mwenyewe sijazoeana naye. Yaani sifikiri kwamba mimi nataka mazoea na Dulla. Mimi Dulla sijazoeana naye. Ni mwanangu, lakini pia ndo kama hivyo nakwambia kuna mipaka. Na kuhusiana na alichokisema, nafikiri Dulla anatakiwa kukua. Yaani kuna level fulani hivi ukishakuwa umekuwa mkubwa, unaweza ukawa una reaction ya namna fulani vinapotokea vitu vya aina hii. Kwa hiyo unapoona yeye ana react kama alivyo react juu ya kile ambacho mimi nimekifanya kwenye Sishirikishi Mtu, inatoa tafsiri kuwa bado anatakiwa aendelee kukua. Na mimi pia ninamuombea kama kijana mwenzake, namuombea kama msanii mwenzie kuwa Dulla aendelee kukua ili aweze kuwa anajua namna gani anaweza kuhandle vitu vya namna hii vinapotokea.
Anasema yeye video yako eti ni video ya bure, ndio unayokufanya unalinga.
Oh, sijui kwake bure ni nini, lakini mimi kwanza ninaamini kwenye haya maisha hakuna kitu ambacho cha bure, ukizingatia pale unapoamini kuwa gharama sio lazima iwe fedha. Hata ingekuwa labda hatujalipia hata shilingi 10 kufanya ile video, lakini tumetumia muda, maanake ni gharama tayari. Tumetumia nguvu, ni gharama tayari. Tumetumia ubunifu, ni gharama tayari. Tumetumia maarifa katika kufanya tunachokifanya, ni gharama tayari. Kwa hiyo hakuna kilichofanyika bure. Hata kama yeye anafikiria kwamba labda malipo yanatakiwa yawe fedha peke yake, hapo anaweza akawa yuko sahihi. Lakini pia hata anaposema kuwa malipo yawe fedha, bado tumetumia gharama kubwa sana kufanya ile video. Unajua, yani tumetumia gharama kubwa sana kwa sababu wewe mwenyewe unaweza, video inajielezea, yani tumefanya vitu vingi sana katika video. Unaona maeneo ambayo tumetumia kufanya video, lakini pia hata kulipa director na wahusika wengine. Watu wanamuona Maarifa peke yake kwenye video, lakini nyuma kuna watu wengi sana ambao walikuwa wana support kuhakikisha kile tunachokitaka kinafanyika katika utaratibu tulioupanga.